Watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, taweka mimi mahali. Mzee, nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe uko na watoto ambayo wamesoma. Hao watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa niende kutafuta kazi? Kazi gani? Nitaandikwa ajiri wa kazi gani? Mimi watoto yangu ni wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto ananisumbua namna gani? Sasa hii ni kwamba tuinue vijana. Tuko na vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Hao ndio tutatafutie kazi. Lakini mingi hao nitafutie kazi. Ama sivyo? Ama sivyo? Hii. Sasa mimi nasema tunataka tuweke Wakenya wawe kama kitu kimoja. Mimi niamua naenda Afrika huku juu. Na mimi natoa shukrani sana kama mimi nyinyi mnaniunga mkono. Lakini mimi sitaki kuona kama Kenya imegawanyika. Sitasikia mzuri kama mimi niko kule na Wakenya wanapigana. Kwa sababu mimi nataka kuona kama mimi sijaenda huko kwa Afrika, Kenya imeungana iko kitu kimoja. Tufanye kazi pamoja. Mimi naweza kusaidia Kenya iwe kitu kimoja. Na Wakenya waweze kupata ile ambayo waanzilishi wetu walitaka. Ndoto ya Kenya, the Kenyan dream. The Kenyan dream utapata katika wimbo wetu wa taifa. Nasema Mungu nguvu yetu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo the Kenyan dream. Mungu ni nchi ambayo watu wanamcha Mungu. Mungu nguvu yetu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Haki inakuwa ngao na mlinzi kama kuna demokrasia. Ndio haki inakuwa ngao na mlinzi. Ambaye Sudi anaweza kufanya chochote vile anataka, anaweza kutafuta kazi, apate kazi, anaweza kufanya maandamano kama anataka, afanye tu, mradi tu asiharibu mali ya watu wengine. Sawa. Alafu sasa tusikae na undugu, amani na uhuru. Undugu ni ya kwamba sisi tunakuwa tunaungana pamoja. Hakuna ubaguzi ya kikabila, hakuna ubaguzi ya kijinsia, hakuna ubaguzi kwa upande ya kazi. Hiyo ndio sema haki, tuungane pamoja. Lakini mwisho, raha tupate na ustawi. Raha unapata tu kama wewe uko na furaha, una chakula ya kutosha, una kazi na kadhalika. Mtu ambaye ana njaa ana hasira, hana raha, manake alilala na njaa. Kwa hivyo ni nchi pale ambaye watu wote wanaweza, hakuna mtu analala na njaa. Kila mtu akitafuta kazi anapata. Nchi ambayo imeendelea kiuchumi. Lakini hiyo sasa mpaka sisi tuwe na fursa ya kutengeneza mali katika taifa letu. Hiyo ndio tunataka. Hiyo ndio Kenya tunataka. Na hiyo ndio waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka Kenya yetu. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja na nyinyi kama Wakenya.
Na mimi nasema rafiki yetu amelala, lakini tunasema tunaomba Mwenyezi Mungu aweke moyo yake pale pema peponi. Kongoi.
Asante sana, Your Excellency sir. Asante sana, asante sana. Asante. Vote of thanks, Kibiego Masit. Karibu useme asante. Asante sana, asante sana. Tunaweza keti kidogo tu kwa vote of thanks, alafu tutapata maombi. Asante, asante. Asante, tuketi kidogo tupate vote of thanks.
Basi nitachukua nafasi fupi sana kutoa jambo la shukrani siku ya leo. Nataka niambie Papa asanti kwa kuhudhuria mazishi ya rafiki yake. Asante gavana, asante viongozi ambao mko hapa. Tunataka kusema asante. Kwa kanisa hatuna la kusema. Kile nkongoi kabisa ngeberurok. Asanteni sana. Kwa familia, mama zetu, kimeche kelecho komuite imefanyika.